Hasira za nini? Ndio maana mnazeeka haraka. Alisikika askari mmoja wa usalama barabarani akimwambia dereva aliyekuwa anafanya mawasiliano kwa njia ya simu. Alisikika akizungumza kwa hali ya hasira sana. Hii ikanifanya nijiulize, kwa nini watu wanaongea kwa hasira? Kwa nini watu wana hasira? Ndipo nikapata fursa ya kuongea na mwanasaikolojia mmoja ambaye amebobea katika masuala ya tabia za binadamu. Sababu ipi hasa inasababisha watu wana hasira?
Hasira ni hisia zisizo na uhalisia, kwa sababu hisia sio kitu halisi kwamba hazidumu, zinabadilika kutokana na nyakati. Ndio maana tunasema emotion, energy in motion, mzunguko au mtetemo wa nguvu za mwili au mtetemo wa nguvu zinazozunguka mwili, hizo ndizo hisia. Sababu ambazo zinasababisha watu kuwa na hasira, sababu za kimazingira. Kuna watu wanatokea mazingira ambayo mtetemo wake wa kihisia unawafanya mtetemo wao wa kihisia unakuwa hauko katika usawa unaotakiwa. Ndio maana ukiniuliza mimi, sehemu anayoamua mtu kwenda kuishi ni vizuri kwanza akawa na uelewa kujua mtetemo wa mazingira anayokwenda kuishi, kwa sababu kuna mazingira ukiishi tu kihisia unakuwa confused, unakuwa na confusion, kwa sababu huu ulimwengu una siri nyingi sana. Kuna mazingira ya watu hawatakiwi kuishi, ila kwa sababu watu wengi hawana uelewa wanaishi, lakini kiuhalisia ninavyofahamu mimi, kuna mazingira watu hawatakiwi kuishi kabisa kutokana na nature ya mzunguko wa energy katika hayo mazingira. Kwa hiyo kama unaishi kwenye mazingira ambayo yana energy kubwa kuliko uwezo wa mwili wako, lazima utakuwa na hisia ambazo zinabadilika. Hivyo lazima utakuwa na hiyo emotional confusion ambayo tunaita hasira. Sababu zingine ambazo zinasababisha watu wawe na hasira ni maumivu ya makuzi. Watu wengi wamekuzwa na makuzi ambayo mnaita makuzi kurupushi. Kwa hiyo kama mtu amekuzwa na makuzi kurupushi, ina maana muda wote hisia zake zimekurupuka. Kwa hiyo watu ambao wametoka kwenye makuzi ambayo ya ugomvi, vitisho, vita na vitu kama vya namna hiyo, mambo yote ambayo yalikuwa katika makuzi yake ni mambo negative, kukimbizana, yani unaishi kama uko kwenye filamu. Kwa hiyo mara nyingi watu hao pia wana shida ya hasira. Sababu nyingine ya tatu ni sababu ya upeo, au naweza nikasema uduni wa upeo. Watu wengi pia wanatokea mazingira duni ya upeo wa uelewa wa mambo. Kwa hiyo hawana uelewa mkubwa kuhusu wanadamu na viumbe vingine, hasa watu wanaotokea mazingira ya wafugaji na watu wanaotokea sehemu ambazo wana migogoro pengine ya ardhi. Mara nyingi watu hao pia wanakuwa na hasira, maana upeo wao wa uelewa unakuwa upeo wa chini sana. Kwa hiyo wanaweza kuchukulia binadamu wengine kama mifugo. Kwa hiyo psychologically ni kwamba naye anajichukulia tu kama mfugo. Kwa hiyo hasira hazianzi nje, zinaanza ndani. Mtu anaweza akawa hana mtetemo mzuri ndani yake mwenyewe. Kwa hiyo sio kitu cha nje, ni kitu cha ndani ambacho mara nyingi ni mtu mwenyewe anatengeneza. Ingawa wakati mwingine hasira inaweza kuwa kitu cha nje ambacho mtu anakitumia kama defense mechanism kutokana na zile situation anazokutana nazo. Kwa hiyo anaamua kureact na hali badala ya kurespond. Kwa wakati ana react na hali ambayo inatokea, ndio pale kunakuwa na hiyo situation ambayo ni ya hasira. Kwa hiyo uelewa pia unachangia watu kuwa na hasira. Lakini kitu kingine ambacho kinasababisha watu kuwa na hasira tunasema ni matatizo katika ubongo. Kunakuwa na matatizo katika ubongo, hasa kama kuna kemikali au homoni fulani katika ubongo hazifanyi kazi yake vizuri. Kwa hiyo inasababisha ubongo na react, hasa kemikali inaitwa ya serotonin. Kemikali hii inasababisha watu wengi wanakuwa na uwezo mdogo wa kudhibiti hisia hizo za hasira. Kwa hiyo hisia badala ya kuishia kwenye kipengele cha hisi na mwili, zinaenda direct katika mfumo wa fahamu na kugusa sehemu ya chini ya ubongo ambayo tunaita amygdala. Kwa hiyo inasababisha huu mkanganyiko wa kemikali. Hizi kemikali zinaleta shida kwenye ubongo. Kwa hiyo Matokeo yake ni kwamba ubongo unashindwa kutafsiri zile hisia kama ni kitu ambacho ni cha mabadiliko na inakifanya kinakuwa kitu halisi. Kwa hiyo mwili una react. Unajua mwili wa mwanadamu uko kwenye reaction mode all the time kwa ajili ya kujiepusha na majanga. Kwa hiyo kama kunakuwa na shida hiyo ya kemikali kwenye ubongo, basi mtu anajikuta ana hasira. Sababu ya tano, kutokana na ulivyouliza, naweza nikasema ni mfumo wa maisha. Watu wengi pia wanakuwa na hasira kutokana na mfumo wa maisha jinsi ulivyo. Mfumo wa maisha wa watu wengi ni mfumo wa maisha bahatishi. Kwa hiyo mfumo wa maisha bahatishi, kama unashindwa kubahatisha kile ulichokuwa unakusudia, lazima mtu anakuwa kwenye mfadhaiko, kwa sababu maisha ya watu wengi sio maisha ambayo yamepangiliwa, sio planned life. Ni maisha ya mbahatisho, yani watu wanabahatisha. Ndio maana unasikia mtu anasema tunapambana, tupo tunakomaa. Mtu anayekomaa ni mtu asiye na mpango, kwa hiyo anabahatisha. Ni kama vile unacheza, una beti. Kwa hiyo ni maisha ya betting. Mfumo wa maisha ya betting unasababisha pia watu kuwa na hasira, kwa sababu mtu aliyepangilia mambo yake na aliyejiandaa anajua nini kitatokea baada ya hiki, lakini mtu anayebahatisha akikosa kile anachobahatisha, lazima hisia zake, kama nilivyosema energy in motion, hisia zinabadilika mtetemo. Kwa hiyo ni lazima mtu huyu awe na hasira, kwa sababu kila anachopanga kubahatisha hapati vile kinavyotakiwa, kwa lazima anakuwa na hasira.